Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha leo Dominika ya Matawi. Hii ni Dominika inayotuingiza katika Juma Kuu tutakapotafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawaalika nyote tushiriki pamoja katika tafakari hii, lakini pia katika tafakari ya juma zima tunapoadhimisha mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Masomo yanayotuongoza leo ni marefu na hivi hatutayasoma, bali ninayatambulisha. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Somo la pili ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, na somo la Injili linatoka katika Injili ya mwinjili Mathayo, ile inayojulikana kama historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu itajikita zaidi katika somo letu la pili. Wapendwa, Dominika ya Matawi ina mandhari ya kipekee sana, na hasa ikilinganishwa na dominika nyingine za kipindi cha Kwaresima na hata zile za vipindi vingine vya mwaka wa kanisa. Wapo baadhi ya waamini wenzetu ambao wanaita kimakosa Dominika hii sikukuu ya Matawi, na huwa wanatuma hata salamu za heri kwa sikukuu ya Matawi. Bila shaka hii inatokana na ukweli kwamba katika Dominika hii tunashuhudia maadhimisho ya aina mbili. Kwanza, ibada ya kukumbuka kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristo mjini Yerusalemu kwa shangwe, na pili, masimulizi ya kukamatwa, kuteswa na kufa kwake. Mkazo ukiwekwa katika sehemu hiyo ya kwanza peke yake, ni rahisi kuita hii kuwa ni sikukuu. Lakini kwa ujumla wake Dominika hii ni mwanzo wa Juma Kuu tunapokumbuka mateso, kifo na mwisho ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika hii kanisa linaweka kwa muhtasari mpango mzima wa Mungu kutukomboa sisi wanadamu kama ulivyotekelezwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia kanisa linadokeza jibu letu sisi wanadamu kwa mpango huo wa Mungu unavyoweza kubadilika badilika. Katika somo la pili ambalo leo tutalitumia kama msingi wa tafakari yetu, Mtume Paulo anaeleza kwa ufasaha mkubwa mpango wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu. Utenzi huu ambao ni maarufu sana katika barua za Mtume Paulo unaeleza kwa kifupi lakini kwa undani maisha yote na kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi ya ukombozi wetu sisi wanadamu kama ilivyotekelezwa na Bwana wetu Yesu Kristo haikuanza kwa kuzaliwa kwake hapa duniani, bali kabla yake Kristo akiwa pamoja na Mungu Baba. Uhusiano kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana ni uhusiano wa mapendo kamili ambayo yalipaswa kuwafikia pia viumbe wote walioko ulimwenguni. Kwa sababu hiyo, Yesu ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho kwa nguvu, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Lengo lake kuu lilikuwa kuwafanya wanadamu wote wafaidi upendo utokao kwa Mungu kwa njia ya Injili aliyokuja kuihubiri. Yesu hakuja ili ateswe na kuuawa, bali alitaka kuishi kama wanadamu wengine kwa amani na salama. Lengo kuu la Yesu kuja duniani halikuwa kutuliza hasira za Baba yake zilizotokana na dhambi zetu sisi wanadamu, bali kuwafundisha wanadamu juu ya wema wa Mungu na jinsi Mungu huyo anavyowapenda na kuwaalika waende kwake kwa kutubu dhambi zao. Katika juhudi hizo za kuhubiri juu ya wema na upendo wa Mungu na kufikisha mwaliko wake kwa wanadamu, Yesu aliingia katika mgogoro na watawala wa kidunia ambao walikuwa na hofu juu ya madaraka yao.
Kwa hiyo viongozi wa dini walimchukia na kumtuhumu kwamba anapotosha mafundisho sahihi ya dini yao, na wakapanga na kuamua kumuua. Basi yeye aliyeonekana kama mwanadamu aliadhihirisha mapendo yake kwa wanadamu kwa kujinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Sehemu ya pili ya utenzi inaanza na kwa hiyo, ikimaanisha kuwa yafuatayo katika utenzi ni matokeo ya kazi kubwa aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo kutokana na mapendo yake makubwa kwa ulimwengu na kwa wanadamu, kutokana na uaminifu wake kwa Mungu Baba na kutokana na unyenyekevu wake. Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi vikiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wapendwa katika Kristo, ni jambo muhimu kwamba utenzi huu unasomwa kwetu leo katika Dominika ya Matawi, tunapoingia katika tafakari ya mafumbo makuu ya ukombozi wetu, pamoja na kutukumbusha historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo hili sisi waamini hatuangalii tu kujinyenyekesha na kutukuzwa kwake Kristo mwana wa Mungu, bali pia tunapata wasaa wa kutafakari maana ya maisha yetu na hatima yetu sisi wanadamu. Maswali ya msingi ya kujiuliza ni tumetoka wapi na tunaelekea wapi? Je, baada ya mahangaiko na bidii tunazowekeza hapa ulimwenguni, tutafufuliwa na kutukuzwa kama Bwana wetu Yesu Kristo? Je, baada ya mateso yetu hapa ulimwenguni, tutaruhusiwa nasi kushiriki utukufu kama kichwa na kiongozi wetu Yesu, au tukifa ndio kila kitu kitakuwa kimekwisha? Wapendwa, majibu ya maswali hayo yanapatikana katika utenzi wote uliousikia katika somo la pili la leo. Hata hivyo, majibu hayo tutayapata na kuwa sehemu ya maisha yetu ikiwa tumeamua kwa dhati kuishi kama vile Yesu Kristo alivyotufundisha katika maisha yake ya hapa duniani. Somo hili linatutaka kuwa wanyenyekevu na watii, na ikiwa lazima kupokea na kuhimili mateso kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Katika kila hatua tunayopitia maishani, Mungu anatualika tutambue wema na upendo wake kwetu na tujibu upendo huo kwa kushika amri zake na kuwapenda wenzetu. Changamoto tunayokumbana nayo katika maisha yetu ya Kikristo ni kwamba ndani yetu, ndani ya nafsi zetu kuna pande mbili ambazo leo katika Dominika hii zinaadhimishwa pamoja. Upande mmoja ni ule unaoimba kwa shangwe, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, na upande wa pili ni ule unaogumia kwa sauti kali, asulibiwe, asulibiwe. Si rahisi kuchagua upande mmoja, lakini tukitaka kuokoka ni lazima, pamoja na udhaifu wetu, mwishoni tukiri kwa dhati pamoja na wale walioshuhudia kifo cha Yesu kwa kusema, kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wapendwa, tuombe kwa njia ya mateso na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, Mungu atuepushe na dhambi ya kuwa vigeugeu. Ninawatakia Juma Kuu lenye heri na baraka. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padre Joseph Chingwile, paroko wa Kanisa Kuu Jimbo la Tunduru Masasi na naibu wa askofu wa jimbo.